Sasa upande mwingine wa pain ambao ningetamani ukamate vizuri sana, wote mnaonisikia najua kwa namna moja ama nyingine, wote tuna imani na kwa namna na style tofauti huwa tunamuomba Mungu, na ningependa kutumia framework hiyo ya kiimani ili uweze kunielewa kirahisi, kwa sababu nikianza kuongea kilugha nyingine tunaweza tusielewane. Sasa formula iko hivi. Mara nyingi ama kama sio mara zote, tunapoomba jambo fulani, tunapomuomba Mungu jambo fulani, Mungu naomba kitu fulani, nilichojifunza mimi ni kwamba mara nyingi Mungu unapoomba, let's say naomba mkate, anachokifanya anakupa mkate, lakini mara nyingi mkate hauji direct. Yaani anachukua jiwe alafu chini yake anaweka bahasha ya mkate ulioomba. Unanipata eh? Kwa hiyo kazi yako ni nini? Kazi yako ni kunyanyua lile jiwe na kuchukua yale majibu ya kile ulichoomba. Sasa watu wengi tunapoomba, tukiangalia around us, tunaona tumezungukwa na mawe na tunasema hatujajibiwa. Tunasimama juu ya yale mawe, tunaendelea kuomba tena. Mungu anasema okay, yale mawe niliyoweka madogo madogo, analeta majibu, lakini anaweka katika jiwe kubwa zaidi ili ulione. Weka kadiri unavyoliona jiwe kubwa zaidi, unaona mawe yanaongezeka, unapanda juu ya jiwe. Mawe ni nini? Always majibu ya maombi yetu yanakuwa juu ya kitu fulani ambacho unahitaji ukisogeze, na haya ndiyo maumivu. Pain kwa lugha katika interpretation ya engo hii, pain ni ule mzigo ama ni lile jiwe lililoweka kufunika majibu ya maombi yako. Lakini sasa kwa sababu wengi hatuelewi hiki, sawa, tukiona ile pain tunasema Mungu hajajibu, kila ninavyoomba ndo matatizo yanaongezeka. Matokeo yake unakuta umetoka nje ya mstari. So what are you supposed to do? What are you supposed to do? Pain inakuwa kama ni jiwe ambalo juu yake kuna kitu kimewekwa chini yake. Sasa taski yako ni nini? Taski yako ni rahisi sana. Pain yoyote inayokuja ujiulize nini kipo chini ya hiki, na uwe na tekniki ya kunyanyua lile jiwe na kuchukua kile ambacho umeomba. Kama unaipata hii, kwa sehemu kubwa sana wengi tunadhani hatujajibiwa maombi yetu. Umenipata? Unaomba kazi, siku ya kwenda kwenye interview, njiani unakutana na mtu ana shida sana, amekwama, na wewe hela unayo pengine ya kumsaidia, unasema ah, kumbe lile ndo lilikuwa jiwe lako la kuchukua majibu yako ya interview. Si kama naeleweka? Kwa hiyo watu wengi tu, sio kwamba tujibiwi, lakini tumezungukwa na mawe, mawe mengine kama mlima Kilimanjaro, kwa sababu ile mawe madogo madogo hatuyaoni. Kwa hiyo the more hu respond kwenye pain na kuchukua ile message iliyoko chini ya pain, matokeo yake ni nini? Unashindwa kupata ile faida ya pain. Kwa hiyo pain ni bahasha iliyobeba majibu yako. Sasa usipoelewa hiki, usipojua namna ya kutafsiri pain vizuri, matokeo yake nini? Utaona ni mikosi, kumbe ndio namna ya kukupa majibu yako. So au natamani uconcentrate kwenye sessions zinazokuja sana kwa kuelewa kwamba I am not learning this kwa sababu tuna am learning. Hapana, naweza ukagundua mwaka jana magoal zako zilishindwa kufanikiwa kwa sababu ulishindwa kumanage pain vizuri. Kuna kitu ulikuwa unaomba Mungu, naomba breakthrough hapa, anakuletea hicho kitu, lakini kakifungasha kwenye bahasha ya pain. Sasa kwa sababu wewe unaona pain tu, huoni kilichopo ndani ya bahasha. Sasa tunaonaje kilichoko ndani ya bahasha?
Ndio tumeanza kupeana lenzi mbalimbali za namna ya kuinterpret. Ningeweza kuongea hii mpaka kesho, lakini naamini kuna kitu umekipata. Kila pain inapokuja jiulize, okay, hii bahasha imebeba nini ndani yake? May God bless you. Tena twende.